Wallahi wa billahi wa tallahi, mimi nabatizwa hapa. Sio joking, sio joking, yani sio joking. Narudia tena, kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu afute amali zangu zote. Kesho hapa Waislamu semeni insha Allah. Kwanza nataka nione Waislamu wote mkono juu. Ikitokea Biblia aina yoyote ikasema kuna dini nyingine zaidi ya Uislamu, leo hapa mimi naacha Uislamu najiunga na Wasabato. Salamu alaikum.
Naahidi kama alivyoahidi shehe wangu Profesa Habibu Mazinge kwamba sisi tunaahidi, na mimi naunga mkono, nahitaji kubatizwa hapa. Kama yatatokea majibu, ni aya gani, hata itokee kwenye gazeti, hata Biblia na Qur'an, inayosema Ukristo ni dini ya Mungu?
Aya, huyu mzee nafikiri hatawahi kurudia tena. Yaani leo nitakukanya Mkanyo International, hutawahi kudhubutu tena maneno uliyoyasema hapa, na ninaomba unisikilize bila ushabiki. Kwanza nipe Ayubu 11:3. Hiyo ni salamu nakupa kwanza.
11:3.
Ayubu
Inasema hivi katika 11:3 kitabu ni cha Ayubu.
inasemaje? Ndiyo,
Nimefika mahali hapo.
changamka.
Inasema, je, majivuno yako
Aha. Je, mbili, nataka mbili.
2.
Ndiyo.
Inasema je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Je, hey, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Na mtu aliyejaa maneno, je, hahesabiwi kuwa ana haki?
Hey, hey, ahesabiwe kuwa ana haki? Mimi Mazinge, simama hapo.
Je,
Mazinge, mimi nimeona amejaa maneno, si neno, amejaa maneno. Sasa kwa sababu amejaa maneno, naomba Mazinge unisikilize nikupe neno sasa. Sitakupa maneno, nitakupa neno. Umekubaliana kwanza, dini ni njia, hiyo umekubali. Na ukatoa Qur'ani 6:126 ya kwamba dini hii ya Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa kumbe hii dini ya Uislamu ni njia. Sasa naomba unisaidie 16:25 Methali. Hata mimi nakubali ni njia, kile ambacho nakataa si ya kweli ya Mungu. Hata mimi nakubali Uislamu ni njia, lakini si ya kweli ya Mungu. Ya kweli ya Mungu ni moja. Soma andiko hiyo.
iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Aha. Maliza. Hey.
lakini mwisho wake ni njia za mauti,
Hey. Ndio. Kumbe kuna njia lakini ya nini?
ya mauti.
Sasa Uislamu ni njia, si ya kweli ya uzima. Uislamu ni njia ya mauti. Kwa andiko gani? Naomba unisaidie 19:71 Qur'ani.
19:71.
Qur'ani wala
Wala hakuna yoyote katika nyinyi
sasa hakuna yoyote katika nyinyi Waislamu hey,
ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam,
ni wenye kuifikia hiyo jehanamu.
na ni wajibu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ehe. Kwa hivyo njia ya Uislamu ni njia lakini ya mauti. Ndio hiyo andiko nimewapa. Sasa tukiingia katika hoja ya kunyoa, soma hiyo.
Inasema, na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Ndio. Na sisi kumbe kuna watu wanaitwa wafuasi wa Isa. Ehe, ndio.
yani watu wa Injili,
Hawa wafuasi wa Yesu wanaitwa watu wa Injili. Hata nani?
Wakristo
Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Yesu.
Sasa kama Wakristo ni wafuasi wa Yesu, wanamfuata Yesu akiwa nani? 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, njia, dini, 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 kweli na uzima,
Yesu akawaambia, rudia tena. Kumbe Yesu ni, na kwa Kiarabu Yesu ni, Yesu ni maliza kweli. Kumbe Yesu ni njia ya kweli na, lakini Uislamu ni dini isiyokuwa ya nini?
uzima ya kweli.
Wachaneni na Uislamu ndugu zangu, fuateni huyu Yesu ambaye ni njia, kweli na uzima. Na Qur'ani imekubali wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Labda hawa wapigane na Qur'ani leo. Sasa njooni mpigane na Qur'ani. Qur'ani ndio imesema hivyo. Sasa naomba nimalize deni.
Wamesema niwape mahali popote pameandikwa Wakristo ama Ukristo ni dini ya Mungu. Amekuja akasema Ukristo ni jina, Kristo ni jina la mtu, si dini. Sasa amesema kwa mdomo, mimi naomba nikupe kwa maandiko. Sasa naomba unisaidie Qur'ani 5:47. Alafu kuna ahadi wametoa wakiwa hawa wawili. Kama nyinyi si wanafiki leo, kwanza huyo amesema nimpe hata kwa gazeti ya kwamba Ukristo ni dini ya Mungu. Si ameahidi kubatizwa?
Ndiyo,
Nakwambia nawapea leo cash. Na kama nyinyi wa kweli tuone kama hamtabatizwa leo.
Msikilize mada. Jana niliweka ahadi hapa na narudia tena, wachungaji wa Sabato wote, madhehebu yoyote, Waislamu, na ahidi tena hapa, ikitokea aya kuna dini zaidi ya Uislamu kwenye vitabu vyote, Qur'ani, Biblia ya King James Version, Revised Standard Version, Union Version, International Version, King James Version, Arabic Version. Ikitokea Biblia aina yoyote ikasema kuna dini nyingine zaidi ya Uislamu, leo hapa mimi naacha Uislamu najiunga na Wasabato. Salamu alaikum.
Naahidi kama alivyoahidi shehe wangu Profesa Habibu Mazinge kwamba sisi tunaahidi, na mimi naunga mkono, nahitaji kubatizwa hapa. Kama yatatokea majibu, ni aya gani, hata itokee kwenye gazeti, hata Biblia na Qur'an, inayosema Ukristo ni dini ya Mungu?
Mimi nakwambia siwapei kwa gazeti, nawapea kwenye vitabu vyenu. Kitabu kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu. Changamka.
halali na haramu.
Katika Uislamu
Ewe inasema hivi katika halali na haramu
inasemaje? Ukurasa wa 223.
223,
Sasa hicho ni kitabu kinakubalika na Waislamu wote, labda ukikataa leo. Sasa naomba ukisome tusikie wanasemaje.
Muislamu anaamini kuwa
Muislamu original anaamini kuwa
asili ya dini ya Wayahudi
asili ya dini ya Uyahudi na dini ya Ukristo ndio za nani?
na dini ya Ukristo na dini ya Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu cha Waislamu,
Hicho ni kitabu cha nani? Kimesema Ukristo ni dini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu
Na walikuwa wanaomba kwa gazeti. Mimi nimetoa kwa gazeti.
kwa kitabu
Naomba hivi, hiki kitabu moja mtuambie, hiki kitabu cha kweli cha uongo?
inaandikwa na Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz.
Chukua, mimi sikufichi, ndio hiyo kitabu kiko hapo. Kumbe Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kitabu tena hivyo leo utajulikana uongo wako. Amesema hajaweka mpaka kitabu chochote. Sasa simpelekei kwa gazeti. Kucha. Leta huyu mtu. Leteni huyu jamaa. Lete. Lete. Sasa hiyo nishamaliza. Imekuwa kimo cha mende, kaburi ya sahau. Na anasema hutawahi tena hivyo, leo utajulikana uongo wako. Amesema hajaweka mpaka kitabu chochote. Sasa simpelekei kwa gazeti. Kucha. Leta huyu mtu. Leteni huyu jamaa. Lete. Lete. Sasa naomba nimalize deni. Wamesema niwape mahali popote pameandikwa Wakristo ama Ukristo ni dini ya Mungu, watabatizwa hawa
Mbili za Mwenyezi Mungu cha Waislamu,
za nani? Kitabu cha nani? Kimesema Ukristo ni dini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu
Na walikuwa wanaomba kwa gazeti. Mimi nimetoa kwa gazeti.
kwa kitabu
Naomba hivi, hiki kitabu moja mtuambie, hiki kitabu cha kweli cha uongo?
inaandikwa na Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz.
Chukua, mimi sikufichi, ndio hiyo kitabu kiko hapo. Kumbe Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kitabu.
Sikilize mada. Jana niliweka ahadi hapa na narudia tena, wachungaji wa Sabato wote, madhehebu yoyote, Waislamu, na ahidi tena hapa, ikitokea aya kuna dini zaidi ya Uislamu kwenye vitabu vyote, Qur'ani, Biblia ya King James Version, Revised Standard Version, Union Version, International Version, King James Version, Arabic Version. Ikitokea Biblia aina yoyote ikasema kuna dini nyingine zaidi ya Uislamu, leo hapa mimi naacha Uislamu najiunga na Wasabato. Salamu alaikum.
Naahidi kama alivyoahidi shehe wangu Profesa Habib Mazinge kwamba sisi tunaahidi, na mimi naunga mkono, nahitaji kubatizwa hapa. Kama yatatokea majibu, ni aya gani, hata itokee kwenye gazeti, hata Biblia na Qur'an, inayosema Ukristo ni dini ya Mungu.
Mimi nakwambia siwapei kwa gazeti, nawapea kwenye vitabu vyenu. Kitabu kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu. Changamka.
Halali na haramu.
Katika Uislamu
Ewe inasema hivi katika halali na haramu
inasemaje? Ukurasa wa 223.
223,
Sasa hicho ni kitabu kinakubalika na Waislamu wote, labda ukikataa leo. Sasa naomba ukisome tusikie wanasemaje.
Muislamu anaamini kuwa
Muislamu original anaamini kuwa
asili ya dini ya Wayahudi
asili ya dini ya Uyahudi na dini ya Ukristo ndio za nani?
na dini ya Ukristo na dini ya Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu, cha Waislamu
Hicho ni kitabu cha nani? Kimesema Ukristo ni dini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Na walikuwa wanaomba kwa gazeti, mimi nimetoa kwa gazeti.
Kwa kitabu
Naomba hivi, hiki kitabu moja mtuambie, hiki kitabu cha kweli cha uongo?
inaandikwa na Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz.
Chukua, mimi sikufichi, ndio hiyo kitabu kiko hapo. Kumbe Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kitabu.